Piga kelele kwa wapendanao. Piga kelele kwa wapendanao. Wow. Haya mambo mimi ndio nayataka.
Kuna ile kauli ambayo huwaga inasema kutembea karibu na ex wako ama kuwa karibu na ex wako ni sawasawa na kutembea na mua mkononi, kwamba muda wowote tu unaweza ukaula. Sasa kauli hii inaweza ikawa inaendana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Ebitoke na Yusuf Mlela. Ebitoke ni mchekeshaji, lakini pia Yusuf Mlela ni mwigizaji ambaye anafahamika kwa muda mrefu. Na wawili hawa tunakumbuka walishawahi kuwepo kwenye situation fulani ambayo inahusisha wao kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi ambao baadaye ulikuja kuzua tafaruku fulani hivi na kutokuelewana, hata ikatokea kwenye press na waandishi wa habari wakagombana pale Ebitoke na Mlela, lakini pia Mlela akaonyesha kwamba yuko na binti mwingine kwenye maisha yake mengine, kitu ambacho Ebitoke hakuwa anakifurahia. Sasa leo hii kwenye mtandao wa Instagram Yusuf Mlela ametupostia posti mbili tofauti ambazo zinamuonesha akiwa yuko na Ebitoke kwenye mapozi mawili tofauti tofauti. Wengine wakaanza kucomment wakidai wawili hao huenda wanarudisha ule uhusiano wao ambao ulikuwepo hapo awali. Kwenye page ya Instagram ya Yusuf Mlela ameposti video ya kwanza ambayo inamuonyesha akikumbatiana na Ebitoke, huku pembeni akiwepo Kitenge yule mchekeshaji ambaye Ebitoke mara kadhaa amekuwa akisema ni kaka yake na nini, yeye akishangilia na kusema kwamba hii ndio furaha ambayo alikuwa anapenda kumuona nayo mara nyingi dada yake akiwa nayo. Lakini Yusuf Mlela kwenye posti hiyo aliandika tu TB akacheka na kuandika Mr. Balozi. Lakini pia baadaye akaposti video nyingine ambayo inamuonesha wakicheza mchezo fulani kama wa boxing hivi, yani wakirushiana rushiana ngumi, utani, kufurahi, kucheka, huku akiandika TB boxing. Sasa hiyo TB kwa kifupi, wengine labda wakaona labda maybe anamaanisha throwback, kwamba ni tukio lilopita, lakini pia wengine wanaamini kwamba sio matukio yaliyopita, huenda ni matukio sasa hivi. Na kama je ni matukio yaliyopita, ni kwamba Yusuf Mlela amemisi Ebitoke, ndio maana anaposti hizo video, ama ni sio throwback ila ni wanamisiana au ni kuna kitu kinaendelea kati yao. Sasa kwenye baadhi ya comment ambazo wamekuwa wakiziposti mashabiki kwenye page ya Mlela, kuna mmoja alisema yani mapozi yamenikata. Huyu akasema mmejua kutukomesha wambea jamani. Huyu mwingine akasema mmeshaanza vibweka tuliwasahau. Ila jinga hili ndo maana wanawake tunalizarau kwa kweli. Binafsi sifanyi utumbo huo, hata nipige, hata nipende vipi, kujizalilisha tu. Umeona? Mwingine akasema wewe, akaweka emoji za love. Lakini mwingine akasema nikikumbuka zile ngumi alafu Emedi akajifanya yuko busy du. Huyu mwingine akasema kiki zenu za kitoto hivyo. Mwingine akasema umetuweza hapana. Umeona, hizo ni baadhi ya comment za mashabiki ambazo zinaamini huenda Mlela amerudiana na Ebitoke na huenda Mlela na Ebitoke wameanza tena upya. Kama ni drama ni wameanza drama upya, na kama ni mahusiano ya kimapenzi basi wameanza upya. Bado unahisi mtazamo wako ni upi wakati sisi tunawatafuta wawili wa kuweza kupiga nao story kufahamu zaidi hili limekaaje, ni kumisiana tu na bifu linaendelea ama hakuna salamu kama ilivyo hapo nyuma, ama ni nini kinaendelea?